Ambao mpiganaji, mpambanaji ni Mungu mwenyewe. Tulishaomba siku nyingi, tulishaomba. Sasa huu ni wakati muhimu wa Mungu mwenyewe kupigana upande wetu. Ni wakati muhimu wa Mungu mwenyewe kudhihirisha ahadi zake kwetu. Ni wakati Mungu mwenyewe kujidhihirisha kwamba watu wakinicha mimi, kwamba watu wakiishi maisha ya kunicha mimi, hao watu ninawainua, hao watu ninakuza majina yao, hao watu ninawatambulisha. AHAVA Seko inakwenda kutambulika kupitia kazi mbili zinazofanyika mwezi huu wa Novemba. Kazi ya kwanza ni ya kidato cha pili, kazi ya pili ni ya kidato cha nne, ambayo kwa hiyo Bwana anasimama mwenyewe akijidhihirisha. Biblia inasemaje?
Mambo ya Nyakati wa Pili sura 20 mstari wa 15, Biblia inasema, akasema, sikieni Yuda wote nanyi mkao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si vyenu, bali ni ya Mungu.
AHAVA oye! AHAVA oye! AHAVA oye! Ni mwezi ambao Biblia kama inavyosema kwamba simameni tu, unyamaze kimya, kama kuomba ulishaomba. Vita sio vyenu, vita ni vya Mungu mwenyewe. Anayeingia kupambana na ule ustawi wa hapa na lile kusudi ambalo Bwana anakwenda kulitimiza hapa, anayeingia katika vita hivyo anapigana na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo mwezi huu ni mwezi wa udhihirisho, mwezi wa Bwana kujitambulisha, mwezi wa Bwana kufuta kauli za wale waliosema habari za uchamungu ni ushamba. Akajidhihirishe kwamba habari za uchamungu ni ujanja, habari ya uchamungu ni uelewa, kwamba wachamungu wanaweza. Mwezi wa 11, maandiko yanasema, Kutoka, nisomee nimalize kauli mbiu ya mwezi wa 11.
Kutoka 14:13 Biblia inasema, Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao Wamisri mliowaona leo hamtaona tena milele.
Musa akawaambia wamechoka, wamekata tamaa, wanaona kushindwa kuendelea na safari. Musa akasimama akawaambia, kama mimi ninavyosimama mbele zenu, nasimama kama kiongozi wenu, kama Musa alivyosimama akiwa kiongozi wa wana wa Israeli, ambaye sasa yuko akiwaongoza kutoka utumwani chini ya utawala wa kidikteta wa mtu mmoja anaitwa Farao. Wakati wamekutana na kukata tamaa, Musa akawaambia, ndiyo na mimi nakwambia hivi. Akasema, msiogope, simameni, mtauona wokovu wa Bwana. Hao maadui, hao washindani wenu mnaowaona leo, hamtawaona mbele yenu tena. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo mwezi huu wa 11 ni mwezi wa Bwana kupigana mwenyewe kwa ajili yetu, mwezi wa udhihirisho, Bwana kujidhihirisha kwa ahadi zake kwa wanaomcha. Kwa neno hili Mungu wa mbinguni awabariki. November family, Mungu akubariki. Nipe mkono halafu uende. Barikiwe mwanangu wa November family. Tutakula keki pamoja.
Siku moja mnataka iwe lini? Iwe lini? Hujui lini? Unataka iwe lini? Tule keki. Tupongezane. Tutawapongeza wazaliwa wa mwezi wa 11. Tutawapongeza kwa kula pamoja, kwa kunywa pamoja, kwa kugonga cheers. Hongera. Hongera kumaliza mwaka ni kuanza mwaka. Hongera. Mtukuze Mungu ambaye amekupa mwaka mwingine unaoanza. Tutaipanga siku ya kupongezana kwetu, kwa kuwa mwezi huu ni mwezi wa matukio makubwa makubwa. Mwezi wa matukio makubwa makubwa. Huu ni mwezi muhimu. Sasa tukae kwa tahadhari. Mungu wa mbinguni akubariki sana.